Tuzidi kukushukuru sana kwamba tayari umeshabonyeza alama ya subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbalimbali za kiburudani kutoka ndani lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Wakati tupo kwenye mfungo wa Ramadhani, lakini pia wakati tupo kwenye mfungo wa Kwaresma, mambo mengi sana yanazidi kuendelea hapa kwetu nchini. Kama kawaida, sisi lengo letu, kazi yetu kubwa ni kukuletea zile habari za kiburudani kutoka ndani lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi bana leo ambaye linazungumzwa kwenye mitandao tofauti tofauti ya kijamii, naamini kwamba umekutana na story ambayo inamhusu Harmonize. Sasa kabla sijakusogezea hii story, wengi sana wanamuitaga Harmonize ni mtu wa masigara, ni mtu wa mitungi, ni mtu wa bangi na nini na issue nyingine kama hizo. Sasa hii imekuwa tofauti kidogo baada bana kuandika kwenye Instagram yake, akaandika bana maneno kama hayo ambayo unayaona hapo. Aliweza kutweet akasema, kitu gani kinakuboa zaidi kwenye mahusiano mtu akifanya au kuwa nacho kina kuchefua sana. Akaandika, binafsi siwezi kuwa na mtu anayevuta sigara. Akaweka emoji fulani hivi kama unaiona hapo. Akasema yani harufu yake nikiisikia tu kichwa kinaniuma. Mitungi sina noma kabisa. Yani mitungi akanamaanisha kwamba kuwa na mtu labda anayekunywa pombe na nini hapo ni sawa. Akaandika Gigy Money OG, si ndio? Akamtagi Gigy Money pale akasema umepinda. Yani maana yake hapo alikuwa anamaanisha umepinda, akasema unepinda, lakini hapo ni umepinda sana. Akaweka emoji za kucheka pale, alafu mwishoni akaandika congrats Ibra TZ for another hit, Konde Gang, Konde Gang, si ndio maana? Sasa Harmonize ameweza kuandika haya, watu wengi sana wakamfananisha au wakaamua kufananisha na mahusiano yake ambayo yuko nayo kwa sasa hivi hapo, wakidai kwamba huenda labda Harmonize kwa Posh Queen wanatumia tu pombe na nini, lakini Posh Queen yeye hatumii sigara wala vitu vya kuvutavuta kama shisha, bangi na mambo mengine. Sasa wengi wamekuwa wana maswali mengi wakijiuliza, sasa kama mbona Harmonize kwenye vitu vya kuvutavuta tunamuona, lakini kama yeye anadai kwamba havuti sigara, mbona tulishai kuona posti zake nyingi sana, video akiwa anaonyesha kwamba yupo anavuta sigara, lakini mashabiki zake wengi wamekuwa wakicomment na kusema kwamba Harmonize anafanya tu vitu ndani akiwa mbele ya kamera, lakini nje ya kamera ni mtu wa tofauti sana. That's why hata hivi amesema hawezi kuwa na mtu karibu anayevuta sigara, si ndio bana? Lakini hajataja bangi, amesema sigara. Akasema binafsi akiisikia harufu ya sigara huwa anajisikia vibaya sana. Sasa wengi wakasema huenda labda Posh Queen na yeye sio mtumiaji sana wa hivyo vitu. Angekuwa ni mtumiaji hivyo vitu, Harmonize pia hata kama hapendi asingekuwa na uwezo wa kuweza kumzuia, si ndio bana? Sasa watu wengi sana wamekuwa wamejiuliza why Harmonize ameamua kutweet hii na kwa nini amemtaja pia Gigy Money kwamba Gigy Money amepinda sana. Kauli imeweza kuchukua headline sana na watu mbalimbali wamekuwa wakizungumza hichi kwamba why Harmonize ameamua kufanya hivi na kwa nini ameamua kumtaja Gigy Money. Huenda Gigy Money naye ni mtu wa kutumia sigara na nini na nini na vitu kama hivyo. Tutazidi kukuambia pia ni kitu gani ambacho pia kinaendelea juu ya hichi. Gigy Money mpaka sasa hivi haja react chochote kuonyesha kwamba amekerwa na hili jambo. Lakini pia tukwambie pia endelea kutufuatilia kwenye peji zetu mbalimbali za kijamii. Facebook kwenye peji yetu tunatumia BM Mbasha, lakini Instagram tunatumia BM Mbasha, YouTube hakikisha kwamba una subscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.